Na bibi vitu na atataja wenzake huyu.
Ani kuma hiyo simu.
Amemwibia huyu.
Aneyo wako ile simu.
Anataja
Wewe mwizi. Ile simu.
na wenzako.
Leo niona utoa simu ya
Bibi huyu lazima ataje na wenzake maana ashazoea ya matabia kama haya. Mtaani hatukai vizuri humu.
Ndio ulipe simu. Antana tuna zilaa zile kwa kuiba simu.
Jenga kabisa.
Tupe simu. Ndani ntiti nje ntiti.
Naye ndo ajui ya nini ukisikia sensema ndo hii.
We kuume ndo tunaibia ajili kwake huyu.
Kanibia simu yangu.
Ngoja kwanza muka tukua. Huyu anaweza akakimbia huyu. Huyu sasa nataka ataje na wenzake, sasa na wenzako. Na huyu mpaka ataje na wenzake huyu.
Amtaje nani?
Huyu anataja wenzake, subirini.
Amtaje nani huyu? Hamna kutaja, hawezi. Hawezi hapo amezoea hawa.
Hawezi tu, hawezi.
Hawa amezoea.
Hawezi.
Hawa amezoea.
Siwezi.
Hawa amezoea.
Hawezi.
Sikilizeni, huyu anataka ataje wenzake maana yaani huyu ndo anasumbuaga hapa sana na wenzake na kikundi kizima. Huyu namgeuza wewe taja wenzako hapa, nataka uone na wenzako. Haya, wataje wenzako. Na yule lazima ataje wenzake, wataje wenzako sasa hivi kabla tuja kukeketa.
Amtaje nani huyu?
Nani mwizi huyu? Mwizi huyu, mwizi tu.
Atazoea. Hawa atazoea.
Huyu mwizi. Huyu mwizi, huyu ni
Sikiliza kwanza, huyu ataje mwenzake.
Hawa atazoea, amtaje nani?
mwizi huyu. Huyu mwizi huyu.
Huyu amtaje nani huyu?
Mtaje. Ndugu zangu subirini kwanza, subirini. Subirini nyinyi.
Tulia.
Ndugu zangu subirini.
Kashakufa huyu wewe.
Huyu ashakufa, huyu anakufa huyu mle yote.
Kashakufa huyu.
Si mmempiga vipi? Huyu amekufa huyu. Huyu amekufa huyu. Oa, oa.
Sasa mnaleta balaha.
Sisi tujikatae, tujikatae,
Sasa mumeua kesi
Oa
tujikatae.
hii.
fresh kashakufa.
Mbona sana mnaacha msala? Hii ni kesi sasa washaharibu kule huu msala kabisa. Unataka nionekane mimi ndo muuaji. Washamuue mtu tena hapa inataka mimi naweza nikabankikiwa kesi ya kuua wakati mtu alikuwa na maha ni mwizi mwizi tu. Mimi ngoja na mimi niukimbie msala huu.
Ah, mwanangu unaona ile issue umemaliza pale. Pale umeua kama chizi yani.
Musa. Yaani
Yule jamaa usingemuua. Ah.
yule kolo alikuwa anatutaja. Yule kolo mimi mwenyewe sinijue yule.
Mtaa mzima miayusho. Jamaa sijui kaishaje yule mchizi yule.
Mtoto wa mama yule pale Mudigai.
Ah.
Mtoto wa mama yule.
Da, sema mwanangu umetisha, mimi nimekukubali.
Sema nini?
Mimi nimekukubali, nimekukubali mwanangu.
Respect mwanangu. Muso?
Hapo umetisha. Sema nini sasa?
Muso?
Kwa ankali mimi nishaenda, au sio? Mazingira da mimi nishachukua. Baridi. Wewe fanya wewe force tukutane maskani.
Oa.
Kaka. Kaka. Kaka, mbona kwamba tusifanye kazi ngumu sasa imekuwaje kakaangu? Ah.
We jamani, nini tena? Eh? Kwa nini mnajua ndugu yenu ana shida mnamwacha hivyo lakini wewe?
Kaka.
Mudi yuko wapi sasa?
Atakuwa ameenda kwenye mihangaiko yake huko.
Eh? Basi kaombe msaada. Huyo Mudi naye mzembe kila siku. Nenda kaombe msaada. Kwa nini mnamwacha ndugu yenu bila mtu? Eh? Nenda kaombe msaada. Fanya hivyo.
Baby, ngoja kwanza sasa mbona unaanza tena vurugu vurugu, shida nini?
Mume wangu mgonjwa amedondoka.
Nilikwambia kabisa, yani unavyopenda penda, yani mimi najua wewe unapendana na ukoo wa huyu.
Mume wangu ni mgonjwa, muangalie alivyo.
Sasa kama ni mgonjwa sasa ina kuhusu nini hawa na kuhusu wewe?
Mgonjwa huyo.
Mgonjwa na nini? Wewe usiniingilie kwenye mambo yangu. Nenda kwa soko ndani huko, nenda ndani. Nenda pita huko, nenda ndani. Mimi sitaki uniingilie ingilie, unajua wasikuzoea, nishakwambia. Kila siku nakwambia sitaki kuzoeana zoeana nao.
Mume wangu tunamuona.
Hata kama potezee kwanza.
Da mwanangu sasa. Mimi si nimetokea Buguruni.
Mwanangu.
Na watoto wa Kimanga, sijui watoto wa Kimanga wale. Hao wamekitafua kwa kuna vurugu hatari.
Ah, sema unazingua, mbona unishtuagi Mudigai?
Wametimba pa.
Mudigai unajua unafeli Mudigai.
Sikia isho ilikuwa ndogo mwanangu, soja katika mkono wanachukulia poa nini watoto. Hao wanafikiria makuzi watoto wachekesha 42 sio 45 namba gani?
Oya.
Watoto wafagili uchoko.
Sema nini Mudigai? Era ile pesa inakuja, tulia. Taratibu era inakuja. Tulia Mudigai, tulia tupige hela.
Baridi, zima ngoma, zima ngoma, zima ngoma, zima ngoma. Zima ngoma mkoshi. Vipi wa kiume wa kike?
Ni pisi, tulia. Huyo.
Wa kike au sio?
Wa kike sikilizia.
Ha?
Mudi!
Kumbe shemeji bwana.
Mudi, mara ngapi nakwambia hii tabia uiache? Huoni kama unahatarisha maisha yako? Eh?
Mama mtu.
Ni mara ngapi nakwambia lakini kwa nini unisikii?
So hivyo, so hivyo, so hivyo.
Kwa nini unisikii Mudi? Kwa nini unisikii lakini?
Nisikilize basi mama mtu. Nisikilize basi. Mama mtu, naomba nisikilize. Sio kwamba nafanya kwa matakwa yangu. Hiyo yote ni dhiki, una mwenyewe unaelewa. Naishi na mdogo wangu, naishi na yule mdogo wangu mwingine, ule inabidi nimsomeshe.
Ana Mudi, unahatarisha maisha yako.
Mke wangu, nisikilize.
Ukikamatwa ukienda huko mimi nitafanyaje? Ukienda jela, ukiuliwa hapa mimi nafanyaje? Naishije?
Kila kitu naangalia mimi, leo hii anaomba hela zote napata wapi? Mimi mazingira yangu leo yashakataa kabisa sasa.
Ila soksi eh? Haya, ila soksi hapa. Shika. Ila soksi hapa.
Asante sana. Nakushukuru. Hapa taweza kuendesha maisha yangu, lakini si hii tabia, si kama nafanya kwa kupenda mimi, hapana mama mtu.
Sipendi kabisa hiyo tabia yako. Sipendi Mudi, unaniumiza.
Naelewa.
Kwani unaendeleaje lakini?
Mi siendelei.
Shida nini?
Yani hapa Kamudi nikwambie, toka juzi hatujakula.
Kwani Mudi anafanya kazi gani?
Sijui anarudiki na simu za watu, siku zingine anakuja na hela. Kimuuliza anakugombeza. Kama juzi amempiga mpaka Josh. Yaani toka juzi.
Basi ngoja nikakuletea chakula.
Hebu nataka mletee chakula cha nani? Anatafuta huyo. Mpaka mletee chakula. Kaa kwanza hapo. Kwanza usikae, nenda ndani. Wewe nawe utajikuta mgonjwa mgonjwa.
Usimpige, usimpige kaka, usimpige kaka.
Wewe kama nani?
Usimpige.
Yaani upumbavu kama mimi nikwambia. Msijichanganye, nitakuja kuwaumiza. Ninaambia nitawaumiza, umenielewa mtoto? Hapo nisikilize nakwambia hakuna makonde shamba. Umesikia mimi ndo sensema malume. Na tampa bado tena sio hii namwambia na kaka yenu na wataji wote na kaka yenu anampenda mke wangu. Subiri sasa, mimi ndo sensema malume. Mzee sensema. Sawa, ndio mke wangu wewe. Mimi nakwambia ni sen nini? Sensema, ngoja nije humo ndani. Yaani nataka nichanganye changanye tu hapa bumbavu kabisa.
Mwache Josh, atakuja kaka Mudi, naye atapigwa na Mudi. Usilie Josh, tutamwambia kaka Mudi. Ngoja aje Mudi. Usilie Josh.
Sasa mjumbe, umeniambia kwamba ukiwa mjumbe ndio unapokuwa kama dalali unapata hela.
Sio kama dalali. Yaani ujumbe maana yake hivi, wewe ni mwajiriwa ambaye mtu akileta kesi kwako unasuluhisha, labda kesi ya ugomvi unatakiwa usuluhishe.
Niambie. Lakini mjumbe ukisuluhisha sasa ndio unapata hela.
Wewe tatizo unawaza pesa.
Mjumbe.
Tatizo lako.
Sio kwamba nawaza pesa.
Fanya kazi kwanza.
Sasa sikiliza mjumbe, tuachane na hayo.
Na. Ya.
Mjumbe, mimi mke wangu kule sasa nampata Mama G.
Ndio.
Mama G mimi nina mashaka naye na jamaa mmoja anaitwa Mudi.
Eh?
Unamkumbuka kwanza Mudi?
Subiri kwanza, subiri. Unajua nakaa vizuri, nataka nisikilize story vizuri kwa sababu umeleta kwa mjumbe.
Na mjumbe, histori na mahani kabisa.
Eh. Ndio.
Mke wangu bana Mama G.
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Mudi. Mudi ana malasta, unamkumbuka? Sasa yule Mudi nahisi kama kukukaba bunge kama hajakukaba wewe sijui. Maana yule nasikia mtanzima yeye ni Mudi. Sasa amenifanya uni paka kwa mke wangu.
Yu Ona hivi ana kama ana vilasta lasta hivi, yani namsikia sikia tu huyo kijana hapa.
Ehe. Uko sawia kabisa mjumbe, hiyo ndo sawia.
Namsikia sikia tu.
Basi mjumbe yeye ndo anamkaba mke wangu. Sana mkaba kama nataka muue, yeye ndo anataka anamchukua mke wangu na hisi analetea maana nawasaidia mule ndani.
Ah?
Juzi tu Mudi mjendo huyu hapa umemwona?
Hey. Subiri. Hey.
Mjumbe amemwona.
Kwa mjumbe, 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 mjumbe
Mjumbe amema mjumbe tanitisha tofali.
Mjumbe, mjumbe,
ameajiriwa. Nitakufunga.
Tanitisha tofali.
Mimi nitakufunga.
Makonde, unasikia Makonde?
Tulia hapo nisha tulia, tulia.
Unasikia Makonde? Wewe nakukinda kwa sehemu yoyote.
Wewe.
Mjumbe mimi nanitisha tofali, unanitisha tofali.
Sehemu yoyote. Wewe kwa mjumbe serikalini hapo nakukinda, mimi nakukinda tu wewe.
Unataka kupiga hapa. Unataka wewe tulia. Wewe kaa.
Mshamba wewe.
Wewe nitakufunga mimi, nitakufunga mimi.
Unatembelea bwana unakufukuza familia yangu wewe. Basi.
Wewe tulia, tulia, tulia. Umekuja kwa mjumbe.
Yaani mjumbe, mimi nakuheshimu wewe tu, lakini yule Makonde yule Makonde bado mimi nitamalizana naye kitaa.
Muendelee kwenye simu hivyo hivyo. Wewe tulia, ile swala mimi nitalimaliza. Nishafika kwa mjumbe nitalimaliza, nitalifanyia kazi.
Yaani sikiliza
Haya wewe
Wewe kiande tu,
nakuroga.
nenda, nenda, nenda.
wewe kiande tu.
Mimi
Wewe nenda, nenda.
Mjumbe mimi nakuheshimu wewe, mjumbe
nakuroga.
Ndio, endelea kwenye simu hivyo hivyo, endelea kwenye simu hivyo hivyo.
nakuheshimu wewe. Yaani heshima yangu tu.
Kwa sababu umefika kwa mjumbe.
Lakini yule miaka
Wewe kijana.
Hakuna mako.
Nakwambia hivi, mimi huyu kijana nitamfunga kwa sababu hana adabu kwanza, kaja kufanya fujo kwangu hapa. Nishakwambia tulia.
Yule kijana mimi nitamfunga, nishakwambia.
Mjumbe hata kama uniambie nitulie sawa, nimeumizwa hapa naenda kuchoma tetanasi na mroga, hata kama ukienda vyote na mroga.
Ama swala kulogana sasa huko mimi sipo. Nipo kisheria.
Mjumbe fikiria, ametembea na mke wangu, anakuja tena ananipiga mbele ya mjumbe. Wewe mjumbe unachukuliaje? Haiwezekani.
Nakwambia hivi hili swala niachie mimi, yule kijana akileta masala mimi namfunga.
Mjumbe mimi naondoka.
Na kikao kishaku twende.
Mjumbe mimi sikiliza mjumbe.
Nenda. Sawa, nishakuelewa.
Nakwambia mjumbe, na mroga yule.
Wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu.
Unasikia sasa mwanangu? Hizo sasa mapepe, sikia sasa mapepe ndio sitakage.
Toa mali sasa tugawane Mudi. Mbona kama hivyo?
Mali nikipiga pepe sitaki. Umesikia mdogo janja nimekaribisha maskani hapa mimi utawala wangu. Kwa kuleta manjegeka, hizo habari za hivyo sitaki. Acha mapepe tule mali.
Toa mali. Poa Mudi.
Shanta shika hivi. Huu ni ile kiande huyu. Ameweka kabisa picha yake. Ah! Abi anachoa shamba sana. Unasikia sasa mwanangu?
Kondo zimeisha hizo Mudi. Ah, Mudi unazingua bana, mambo gani sasa?
Mtoto unaweza kuleta mapepe. Unasikia unaweza kuleta mapepe?
Mambo gani sasa Mudi?
Ah! Unaleta mapepe kwa vipi?
Unazingua Mudi gai. Mbona zilikuwa nne?
Simu zilikuwa nne, sasa sikia.
Ah.
Zilikuwa nne, moja tulimrudishia.
Musoti unazingua Mudi. Ah.
Ah!
Mambo gani sasa hayo?
Mtoto anaweza kuleta mapepe maskani kwangu sasa.
Mudi, sawa wewe blaza kwenye kazi.
Nitakuchafulia namba hapo.
Mudi gai, hizi mali zilikuwa nne Musoti.
Sikia wewe tatizo unaleta mapepe maskani.
Mbona unafeli? Ah, tulia shemeji huyo hapo, tulia sasa Mudi gai.
Sikia sasa, sikia. Shika hizi simu nenda ndo mtaani. Mimi nakuja.
Oya. Uhakika Mudi gai. Oya shemeji.
Shika hivi mdogo wangu.
Oya.
Mimi nakuja maskani.
Shemeji. Nilikuwepo sheme lake.
Njoo kwa hebu kaa kwanza hapo chini. Mambo ushanivuruga tayari.
Mudi, nimekuja hapa mimi nina tatizo.
Tatizo gani tena mamangu?
Mimi hapa nina mimba yako.
Una mimba yangu? Ah. Sasa sikia sasa mama mtu. Katika siku umenifurahisha leo. Leo siku ya kwanza. Shua na mimba yangu mimi. Sasa hapo wewe uwe akishua, uwe babako ana mandege ana manini, hiyo ni familia yangu. Asante sana mama. Hiyo ni familia yangu mimi.
Nikifukuzwa nyumbani.
Kama utakubaliana nao wakuache uje kuishi na mimi. Mkishindwana njoo nyumbani hujaua mama, sawa? Kawaeleze wazazi wako kufukuza leo ya kuishi kwangu, usiogope. Nyumbani mimi naishi na ndogo zangu tu.
Kweli? Kweli Mudi?
Kweli mke wangu. Yaani hilo jambo nimefurahi sana. Ah, usilie unalia nini?
Wewe Joshi usome. Usiwe kama kaka Mudi.
Kaka bwana, wewe kwenye leo kusoma wewe, kumbuka penye marehemu baba mko mnakimbizana kwa kwenye ile migomba kule.
Haya.
Mara ujifiche nyumbani usirudi siku nzima. Ah, mimi nilikuwa na furaha lakini elimu ngumu kaka.
Joshi, mimi ningefaulu Joshi. Wewe Joshi usome.
Utasoma na njaa?
Walimu walikuwa njia gani?
Ah, utasoma na njaa. Njaa inakuuma umekaa darasa utasoma.
Ha, unaweza kula utafaulu kweli wewe Joshi, unaweza kula.
Shikamoo. Chewa. Kaa chini. Sasa unaona mshamba ule Makonde au ndani huko? Yule Makonde yule nishamwadhibisha. Hawezi kugusa tena mama yangu mzazi. Wewe utawala wangu.
Sema wewe ushindagi nyumbani hapa akija tena kukupiga.
Nyinyi ni familia yangu, hawezi kuguswa. Mimi natafuta kwa tabu nyie mle.
Wewe Mudi kila siku ugomvi.
Sikia wewe afu nyie. Kwa nyie mnanibishia mimi au sio?
Hamna, angalia usio kamuumiza ukaenda tena jela tukakukosa tena.
Anawalisha nani? Anawalisha nani? Mnanikosa vipi mimi kwa mtaa hapa ananizingua nani? Josh, soma mdogo wangu, umesikia? Soma mdogo wangu,
Sitokaingia tena huko, mimi sikuelewi. Na ndio sasa nasema nampenda yeye.
Mimi simpendi.
Ngoja toka.
Mume wangu mimi simtaki.
Nimekwambia sogea huku bana, unanifatafata nini? Wewe nikutana meza sana bulaza. Unaona na mimi sasa nikafagilia mapenzi mimi makonde chale tu.
Hapana.
Kama makonde chale mimi sasa nikapambana na mwenzangu kisa wanawake. Sasa mimi nakuachia. Sasa sema nampenda wewe nini sijui Dula sijui Mudi.
Mimi jamani mume wangu mimi simpendi, mimi namsaidiaga tu huyu.
Hata kama namsaidia siku zote ndo msaidia yeye tu, baki na huyo hapo, mimi ndo naondoka. Nakwambia mimi sasa nikakakani hangaike na wanawake ambao anatafuta mwanamke unampenda, unampa moyo, wewe unampenda Mudi. Achukua baki na Mudi huyo, mimi ndo makonde. Baki na Mudi tena kwa chukua kina Salima. Baki nayo Mudi huyo.
Sasa mume wangu.
We mshamba nini wewe? Wewe, afu wewe Makonde wewe. We mshamba tu wewe, kama nakubaki nena baki naye afu baridi tu.
Hata
Mshamba wewe.
kuloga na kuloga makondeni na kuloga.
Nenda huko sasa mama Makonde, karoge.
Naenda kukuloga utaona.
Karoge. Chambo tu, nishakugonga nimekupiga na kila kitu. Mshamba wewe.
Nishindwa kufokoa wewe naye vipi wewe? Huyu mchumba vipi? Mfuate bwana wako Makondo leo, achana na mimi wewe. Hebu sogea kwanza huku.
Mwacha maji ka.
Mshamba. Nyie msifagilie huyu.
Mwacha maji atusaidiaga.
Unaona? Ah. Akusaidia nini wewe? Unamwogopa nini?
Mwache mama.
Ah, ndo alivyo hawa. Dakika mbili ndo liko bwana wake Makondo, tutakula shoti hapa dakika. Sikia wewe.
Ameshafunga hadi mlango, naenda wapi sasa?
Unaenda wapi vipi?
Ka. Kaka jika.
Aya.
Ona sasa.
Joshu! Joshu! Ah! Ukumpa dawa tena, si nimenunua dawa nimeweka ndani mazingira yangu, mbona uzingatii mdogo wangu?
Tumsaidie, usilalamike.
Joshu vipi Joshu? Ah, ona sasa imechotokea. Ah.
Tumsaidie, usilalamike sasa Mudi.
Ka.
Tumsaidie vipi sasa?
Ka.
Ah.
Atakaa sawa, hamna shida.
Tulia.
Leti dawa. Mbona leti dawa jamani?
Subiri hapa, subiri. Ah. Mshina kuletea shida sasa hizi. Ah.
Taratibu. Tumwache apate hewa, tumwache apate hewa.
Ah. Wewe Josh, tatizo ni wewe. Josh ni mzembe ki. Sogea huku, sogea huku.
Mwache sasa, msamehe tu.
Mjinga wewe. Mpaka mwenzako anapata matatizo. Mimi kwani nigaramike kutafuta chakula, nigaramike kukusomesha wewe, na nigaramike tena kumhudumia huyu. Wewe una akili ya mdogo wangu wewe?
Msamehe, msamehe Mudi.
Joshu, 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 nitakuletea utembo mdogo wangu.
Msamehe kaka.
Mudi, msamehe.
Nitakuletea utembo. Nitakuletea na wewe naona nikatae kwanza. Ndani. Wewe sina kuishi na mabanpani, sina kuishi na mabalia. Ah, ndani. Sitaki nikuone ndani. Ndani. Josh. Nini? Nini unajisikiaje? Amka.
Kaka. Pole. Pole kaka.
Mwinue. Usikie. Naenda dukani kachukulia sigara.
Sigara ngapi?
Kaniletee sigara 5 stoni. Alafu chenchi yangu niletee si. Wewe kama unatumia zile hela vibaya mdogo wangu wewe. Mimi nahangaika kupata hela huku napita lodi. Twende ndani mdogo.
Wapi Mama G?
Mama Ji uko ndani bwana wewe. Afu mama kufagilia mama Ji, maji maji mama Ji nini? Maji si uko ndani ukinega tu. Twende huku.
Anatusaidiaga
Anakusaidiaga kitu gani mpaka napata matatizo nyie? Kaka nihangaike nipa. Ah! Nataka hadi nataka nigonge na magari kwa sababu yenu nyie. Twende ndani huku mama Ji, mama Ji, mama Ji mwenyewe si uko ndani mshamba tule mke wa Makonde. Haya, pita ndani.
yanakushinda maswali madogo haya wewe Josh.
Sorry.
Habari zenu?
Nzuri. Ni mwenzio huyo Josh.
Mimi simjui.
Unasoma naye.
Nitamkuta Mudi?
Kaka Mudi sio yupo ndani?
Ndio yupo ndani Mudi.
Unamtaka kaka Mudi?
Ndiyo, mimi ni mgeni wake.
Yupo ndani kaka Mudi, unamjua?
Eh, namjua, ananijua pia.
Kaka Mudi yupo ndani humu.
Kaka Mudi.
Wewe nani?
Sabra.
Wewe nani?
Maji.
Wewe nani Mudi?
Maji. Ushanileta misaa sasa imekuwaje unaona sasa? Huyu ni mke wangu, familia yangu, ana kiumbe changu tumboni huyo.
Kaka mwache Mama G.
Ah. Sasa
Dada, usilie. Usilie please, naomba unisikilize.
Mudi.
Usilie Mudi. Dada, usilie, naomba uamke, amka. Usilie, amka. Amka dadangu, haipo hivyo. Amka please. Pole. Mudi, mimi sina mahusiano naye. Mimi nina mwanaume wangu ila tu amenifukuza. Mudi ameamua kunipa hifadhi, naomba unielewe. Waulize hata wadogo zake wa hapa. Mudi ameamua kunipa tu hifadhi.
Haiwezekani.
Dada, usilie, sina mahusiano yoyote.
Haiwezekani Mudi anifanyie hivi mimi Mudi. Nimempa kila kitu, nimempa kila kitu katika maisha yangu.
Hamna chochote kinachoendelea.
Nimempa kila kitu, nimekosana hadi na familia yangu mimi.
Hajakufanyia kitu chochote.
Haiwezekani Mudi
Jamani,
Sandra, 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 Sandra. Hebu nisikie basi, nisikilize basi, nisikilize basi. Maji, wasi nikwambie wewe. Wasi nikwambia.
Ameshaisha. Sandra ameelewa.
Maji.
Wewe nakwambia baki na makonde yako mimi kunifirigia maisha yangu.
Maji mwache. Basi usipokee maji.
Sandra, Sandra, tulia basi mama. Tulia mama. Tulia, nishameacha kila kitu kwa ajili yako. Tulia tu.
Tuongee.
Tulia. Twende ndani mama.
Mama G, acha ongee Mama G. Tutarudi tena.
Na asirudi tena huko.
Bana ndugu yangu, nimekuita.
Mjumbe. Ndio mjumbe.
Baba G, kuna ugeni wako hapa.
Ndio mjumbe.
Unakumbuka tukio la siku ile?
Kwa mjumbe nataka tena nipige.
Tulia. Ishafika kwa mjumbe, nimekwambia ishafika kwa mjumbe, ile swala nitalimaliza kisheria. Mbona unakuwa na haraka, unakuwa na hasira?
Jumbe, lakini unajua nisha panic mimi. Umeona mimi nimefanya vingi sana lakini sawa mjumbe, nakusikiliza.
Si nimekuita mimi? Tulia. Tulia. Ugeni wako hapa uliokuja.
Ndio mjumbe.
Bana, ile swala umekuja kuomba msamaha liishe.
Ila jumbe liliisha ili mimi nilishamwachia mama Mudi, sikutaka ugomvi tena.
Nisikilize babaji, sio kwamba hivyo. Mimi hapa nimekuja kusuluhisha ugomvi kwa sababu mimi mwenyewe ukizingatia sasa hivi mazingira yangu.
Subiri kwanza, sio kusuluhisha. Umekuja kuomba msamaha kwa mjumbe. Unapoongea ongea kwa pointi kwa mjumbe.
Samani, samani
Ndio
Hujaja
ndio mjumbe, ndio.
alivyo huyu apatazo ugomvi.
kusuluhisha.
Sikia.
Siongei na wewe. Nitakufukuza hapa.
Sawa mjumbe, sawa mjumbe.
Sababu mtoto Makonde huyu anafanya ananistukia tu kwamba yani anadhania mimi natembea na mke wake.
Ndio.
Ingalikuwa sitembei na mke wake mwenyewe na mke wangu na mke wangu mwenyewe mazingira yangu tumboni. Unaona?
Sawa.
Na mke wangu mpaka sasa hivi yuko ndani, nimemwacha ndani. Nimekuja na huyu mwanamke wa Makonde huyu ili nije kumkabidhi kwako, kama inawezekana amkabidhi kwa Makonde, mimi tuishi kwa amani, sitaki shari na yeye. Unaona? Mimi nataka sasa hivi nitulie na familia yangu na yeye atulie na mke wake.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi na mambo mengi ya kufanya na nikizingatia mwenyewe mazingira yangu ashakwenda singondingo.
Ndio nakubali.
Sitaki manzegeka tena. Masela mambo usela usela nini nimeacha. Nataka nitulie nifanye mambo yangu.
Kwetu tukutana mtaani hakuna kutunishana misuli. Maana lishaanza kukoroga ujue.
Unamsikia, unasikia?
Na mume wangu umeanza.
Tulia. Yaani wewe
Na mama Jindo kabisa takunasa vibao. Wewe ndio umesababisha mambo yote.
ndio maana unapigwa wewe. Ndio maana unapigwa kwa sababu huelewi si.
Tumegombana kisa wewe, kisa mwanamke.
Kwani mimi si wema wangu?
Tatizo Makonde mbishi mjumbe.
Tulia. Sipo kwa mjumbe, mbona mnaanza kubishana? Oya, nimeshakwambia.
Sawa mjumbe.
Umemsikia alichokiongea?
Nimemsikia lakini sasa sio vya kupigana tukikutana vijiweni vichochoroni.
Sasa kashaacha masuala ya uhuni sasa hivi masuala yashaisha, mkae kama majirani, mkae kama ndugu, mkae kama wewe vipi? Mbona uelewi wewe?
Sawa mjumbe, lakini sasa basi naye wewe ananitetea kino na kichochoroni nataka nikaba ananitetea, so ndo yeye aanze kunikaba.
Wewe sikia, sikia. Wewe ukiwa ndugu yangu mimi unakuwa downtown. Mtaa mzima hakuna nakushika ndugu yake Mudi. Lakini ukiniletea ushamba wako wa Kimakonde, mzee baba mimi kukusulubisha mimi sikugusi. Kwa sababu masuala zangu wenyewe unajua nishaambia sasa hivi nimeinua mikono sitaki tena uhuni.
Mimi
Naishi mwenyewe na maisha yangu sasa hivi na mke wangu yuko ndani ametulia. Na wadogo zangu wawili, mmoja anamsomesha mwingine ndio hivyo tena. Kwa hiyo sitaki uhuni, sitaki usela. Makonde tulia na mke wako huyu hapa nimekuletea. Sio kaniletea namba mtaani huko sina nini, watakuletea manzegeka watoto wa juzi mapanya hawaelewi wanangu mimi hapa.
sawa hakuna noma.
Kwa hiyo tulia, acha mapepe.
Nishakuelewa, ashakuelewa.
Sawa hakuna noma.
Ashakuelewa.
Na nilimisi kweli. Nilimisi mke wangu, si unajua tena mambo ya kuchi kuchi utae.
Kwa Makonde bwana. Haya bwana, tumekubali, tumekubali.
Si unajua.
Kwa Makonde bwana.
Da, nilimisi.
Mama G, Mama G, umerudi kwa mme.
Makonde doni.
Kabisa. Safi, kilo safi.
Sasa nimekurudisha kwa mume wako, unasikia? Mjumbe samahani, naomba kitu kimoja. Nimekurudisha kwa mume wako, mimi sitaki manzegeka. Maisha yangu unaona, mke wangu umemuona. Mazingira yake kidogo mpaka ameanguka chini, sijui mtoto anakuwa vipi. Kwa hiyo nimekurudisha kwa mume wako, tulia. Masuala kuja kwangu sitaki.
Kweli hilo muhimu hilo, maana mimi nitapigwa.
Makonde mke wako huyo hapa, sitaki balaa na mtu.
Swali uliongea mimi nimeridhika nalo. Kama umebadilika kweli mimi mwenyewe nitakutetea, sawa? Ila sasa hivi tushalimaliza ile.
Ndiyo mjumbe, mimi nakubali. Ndiyo nimalize.
Nataka tumshikane mkono. Mishi kwa amani.
Uzamani bwana, huo uzamani mjumbe, huo uzamani bwana.
Sema anataka shari.
Masuala kushikana shikana mikono na Makonde vipi?
Anataka shari.
Umeona sasa? Sasa wewe jeuri.
Anataka shari bwana.
Ah, mimi nitafanya kwa ajili yako, lakini mambo mengine ya kizamani, mambo ya 90
Lakini
Wewe unataka
huko.
mbona sisi tulielewana?
kurudisha mambo nyuma wewe. Wewe unataka kurudisha mambo nyuma.
Anataka
Sharudisha nyuma, mimi
Mimi nilikuwa
ugomvi
niyamaliza kisela.
nishapanga nikufunge, lakini sasa kwa sababu umekuja kuomba msamaha, no, mshikane mikono hapa sasa hivi.
na nimeficha jiwe nyuma.
Sawa mjumbe, mimi
Na nimeficha jiwe nyuma, ukiliamusha tunaamusha.
Leta mkono wako.
nitafanya kwa ajili yako.
Leta hivi. Babaji, mamaji, Mudi.
Na mjumbe.
Haya maswala haya yaishe, mishi na amani.
Naitwa Mungu.
Sawa?
Ndio.
Sawa mjumbe.
Miishi yote kwa upendo.
Sawa mjumbe.
Tushamaliza. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi, nishashikana mikono, sasa hivi najua amani imetawala.
Sawa mjumbe.
Sawa?
Sawa.
Mimi nimekuelewa.
Unaweza mkaendelea na kazi yako bwana.
Sema ndugu yangu tumeelewana. Siku hizo usinitishie.
Ndio.
Nilibeba na jiwe hapa.
Wewe unaona mambo ya
Niliweka jiwe pembeni hapo ulinzi.
Sema na masiala mengi.
Sema tumeamata amani ndugu yangu, lakini nilibeba jiwe ulinzi.
Wewe na masiala mengi achana naye bwana.
Ulinzi muhimu.
Wewe namjua namfahamu si kwa sababu sometimes.
sileta ushamba sasa, sawa?
Hakuna noma. Uje kuomba unga basi ukiwa na
Wewe.
Wakikugonga wakikufanya hivyo waambie kuna kaka Mudi kule.
shida.
Sawa?
Sasa sio
Ndio.
Kaja kucheka tu.
kaka ndugu yangu na wewe.
Haya. Sasa unaona sasa. Wewe unataka kupaniki siku ile, unataka kupaniki nini sasa? Mimi nilikwambia tulia, wewe mimi na mudu.
Mjumbe. Mjumbe.
Mimi ningemfunga yule.
Sawa mjumbe, lakini siliona. Nilibeba na kasilaha hapa sasa unajua.
Kwa sababu si ashaisha sasa.
Mke wangu.
Ndio. Naweza.
Nilimiss huyo.
Haya tayari.
Asante mjumbe.
Haya, nendeni, haya bwana.
Asante mjumbe. Mjumbe mama watoto. Jiwe sikuachie mjumbe, maana naweza kutokea zangisha ni njiani giza hili.
Ndio. Kweli bwana mjumbe. Unaona faidi, hongera. Ningepata mtoto kama yule mimi.